WanawakeLive.
Jambo lingine ambalo ningependa kushare na wewe ni kuhusiana na jukwaa ambalo tumeanza rasmi. Naweza kuita ni season nyingine kwa sababu jukwaa hili lilikuwepo. Tumezunguka sana maeneo mbalimbali. Kama utakumbuka mwaka jana tulifanya sana Mwanamke Piga Kazi. Hili ni jukwaa ambalo lengo lake mahususi ni kumwezesha mwanamke kiuchumi. Na safari hii tunaye rais mwanamke. Kwanza ni mafanikio makubwa sana, tunatembea kifua mbele kupitia jukwaa letu, tukiwa kwanza tunamcelebrate mwanamke mwenzetu ambaye ni rais na tunamuunga mkono. Lakini jambo lingine, ye mwenyewe ajenda yake kubwa ni kuwezesha wanawake kiuchumi. Kwa sababu anaamini kabisa, au kwa maneno mengine anajaribu kutuambia wanawake, ukiwa na uchumi mzuri, ukiwa uko stable kiuchumi, huwezi kubabaishwa, huwezi kuyumbishwa. Na hayo ndio tunatakiwa tuwaandae watoto wetu wa kike kutokuwa tegemezi. Kama sisi tuliandaliwa kwamba mwanamke yake ndoa sio kitu kibaya, lakini isiwe kwamba kila kitu umesomeshwa na wazazi, una elimu yako, una ujuzi wako, lakini unapoolewa inakuwa kila kitu kinaishia hapo, kwamba inakuwa sasa mwanamke cha kwake ni ndoa tu. Hapana, ndoa iwepo, lakini na maisha yako yawepo. In case ndoa imeshindikana, mambo hayaendi, basi unaweza ukaendelea tu vizuri na maisha yako. Sasa hivi kuna wanawake wengi wamestaki kwenye ndoa tu kwa sababu hawana pa kwenda, kwa sababu hawakujiandaa kujisimamia kiuchumi. Kwa hiyo kwenye hii awamu ya 6, mama anasema lazima mwanamke ajiwezeshe kiuchumi ili aweze kupambana na kukabiliana na changamoto mbalimbali. Na mimi kama mdau ambaye nimekuwepo kwa muda mrefu na paza sauti za wanawake, changamoto nyingi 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 katika familia za wanawake zimekuwa ni unyanyasaji ndani ya ndoa zao kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni lazima sasa tuandae kizazi kijacho, watoto wetu wa kike wajue kabisa ndoa zipo na ndoa ni nzuri, na ukipata ndoa nzuri utafurahia maisha. Lakini bahati mbaya ukapata ndoa isiyoeleweka, basi wewe lazima uwe umejiandaa kujisimamia na kujitegemea, ili usiwe unamtegemea mtu kiasi kwamba anaweza akakufanya anachokitaka, kunyanyasa anavyotaka na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo sasa kwenye majukwaa yetu haya ya uwezeshaji wanawake kiuchumi tunashirikiana na wadau mbalimbali. Ni majukwaa ambayo tunaenda kwenye ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya kata mpaka mitaa. Lengo ni kuendelea kuwahamasisha kina mama na wanawake na wasichana kuona fursa mbalimbali zilizopo. Kwa sababu kitu ninachotaka kuwasisitizia wanawake wenzangu ni kwamba rais wetu pamoja na sera yake kusema kwamba ni ya uwezeshaji wanawake kiuchumi, lakini hamaanishi kwamba atakuja kutuwekea hela kwenye handbag zetu. Isipokuwa kuna miundombinu na fursa mbalimbali zipo, tuzitumie. Mathalani kuna mikopo ya halmashauri. Wanawake wengine unakuta wanalalamika mikopo inakaa sana haitoki, lakini tunafuatilia, tunafuata taratibu. Kuna watu wamevumilia. Nilienda kuongea na kikundi kimoja ambacho kimepata mkopo wa milioni 210. Milioni 210 ni kikundi cha vijana wamepata hela kutoka halmashauri. Na hicho ni kimoja kati ya vingi. Halmashauri imetoa hela nyingi sana, halmashauri mbalimbali hapa nchini. Lakini wanakuambia walivumilia mwaka mzima wakifuatilia huo mkopo. Kwa sababu kuna michakato, kuna kuandika andiko, kuna kujiridhisha, kwa sababu hizi pesa ni za mkopo, sio za hisani, sio za, yani sijui nitumie neno gani zuri. Kwa hiyo kitu ambacho wanawake huwa tunakosea sana ni kutaka vitu kwa pupa, kwa haraka, alafu mwisho vinatushinda. Na ndio maana leo wanawake wengi wana mikopo mingi na wameshashindwa kuilipa, na mikopo imekuwa ni kama bomu kwao. Sasa sisi tusingependa kupitia jukwaa, tunataka tuendelee kuhamasisha wanawake kwamba pamoja na nia nzuri ya serikali ya kuwezesha wanawake kiuchumi, lakini sisi kama wanawake lazima tuhakikishe kwamba tunachukua jukumu la kujifunza namna ya kuendesha biashara, namna ya kuweza kukopa na kurejesha mikopo bila stresi na vitu vingine vya namna hiyo, masoko na kila kitu. Kwa hiyo tunazo fursa nyingi pamoja na fursa zilizopo serikalini, mikopo ya halmashauri, lakini tuna mashirika binafsi, mashirika ya kibiashara, mathalan tuna mabenki yanatoa mikopo, toa elimu. Yani ukija kwenye hili jukwaa tunataka liweze kuleta wadau pamoja, tushirikiane kuwezesha wanawake. Kwa hiyo naomba nisisitize kwamba ili kufanikisha tunashirikiana kuratibu na viongozi Mathalani mfano tumefanya Yombo, nitoe shukrani za pekee kabisa kwa diwani wa Yombo Vituka, Mheshimiwa Fulgence Luiza, ameweza kutoa ushirikiano mkubwa sana. Kwa hiyo ninaamini kama viongozi mtajitoa kushirikiana na sisi Wanawake Live na Haki za Wanawake, tutaweza kufanya wonders katika kuwasaidia na kuwainua wanawake. Wanawake wanatuhitaji sana. Kwa hiyo tuwapelekee fursa, tuwapelekee, yani fursa maana yake ni kwamba katika kuwawezesha ni elimu, ni pamoja na mikopo, ni pamoja na platform za masoko, hayo yote ndio uwezeshaji. Kwa hiyo niwakaribishe sana. Mawasiliano yetu ni 0783137777. Ukinicheki kwa WhatsApp unanipata moja kwa moja 0783137777. Tunaweza kushirikiana kwenye ngazi ya mkoa, tunaweza kushirikiana kwenye ngazi ya wilaya, tunaweza kushirikiana kwenye ngazi ya kata na viongozi mbalimbali wa serikali za mitaa vile vile tunashirikiana nao. Kwa hiyo karibuni sana tuweze kuungana pamoja ili tumkomboe mwanamke wa Tanzania kutoka kwenye lindi la umaskini ambao umempelekea kupitia changamoto mbalimbali. Karibuni sana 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 kwenye jukwaa hili.
WanawakeLive.